فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni fiqh.
Siku 30 au kwa kuona mwadilifu alhilala mwezi mwandamo ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu mukallafin, aliyekalifishwa na sheria, mutiqin, mwenye kuweza, lisaumi, kwa kufunga, hisan, kihisia, wa shar'an, na kisheria. Fala yajibu, basi haipasi, ala kafirin, juu ya kafiri, wala ala sabiyin, wala juu ya mtoto mdogo, wa majnunin, na mwendawazimu, wala ala man, wala juu ya yule ambaye kwamba la yutiquhu, hawezi kufunga, bikibarin, kwa utu uzima, au maradhin, au maradhi, la yurja, hakutarajiwi, buruhu, kupoa kwake. Wayalzamuhu, na yamlazimu yeye, muddun, kibaba, likulli yaumin, kwa kila siku. Wala ala haidhin, wala juu ya mwenye hedhi, wanufasaa, na mwenye nifasi, liannahuma, kwa sababu wawili hao, la yutiqani, hawawezi, shar'an, kisheria. Wa furudhuhu, na faradhi zake, shay'ani, ni vitu viwili. Ahaduhuma, ya kwanza yake, anniyatu, ni kutia nia, likulli yaumin, kwa kila siku, min Ramadhana, kutokamana na mwezi wa Ramadhani. Na pili yake alimsaku, ni kujizuia, an muftirin, na kufunguza. Wayushtaratu, na kushartishwa, fiha, ndani yake, iqauha, kuitosha hiyo nia, lailan, usiku. Wa waktuha, na wakati wake, mumtaddun, wenye kunyooka, min maghibi shamsi, kutokamana kuzama jua, ila tului alfajiri, mpaka kutokea alfajiri. Watayinu, na kuainisha, karamadhana, kama mwezi wa Ramadhani. Wala yushtaratu, na wala kushartishi, ataarudu, kukingamia, lilfardhiyati, kwa ufaradhi. Wayusanu, na kwasuniwa, an yaqula, aseme, aqiba fitrihi, mwisho wa kufuturu kwake, Allahumma, e Mola, laka sumtu, ni wewe nimefunga, wa ala rizqika, na juu ya riziki yako, aftartu, nimefungua, wa bika, na kwako wewe, amantu, nimeamini, walaka, na kwako wewe, aslamtu, nimesalimu, wa alaika, na juu yako, tawakkaltu, nimetegemea. Dhahaba dhamau.
Kimeondoka kiu, wabatallatil uruqu, na imeroa mishipa, wathabata alajru, na umethubutu malipo, insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu Taala alitukuka. Ya wasi alfadli, e mkunjufu wa fadl, ighfir li, nisamehe mimi. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema zenye kumfikia Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba aanani, amenisaidia mimi, fasumtu, basi nikafunga, warazakani, na akaniruzuku mimi, faaftartu, basi nikafungua. Allahumma, ewe Mola, wafiqna, tuafikie sisi, lisomi, kwa kufunga, tufikishe sisi fihi, ndani yake, alqiyama, kusimama, waaina, na utusaidie sisi, alaihi, juu yake, wannasu, na watu, niyamu, wamelala, tuingize sisi aljannata, peponi, bisalami, kwa
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fil muftirati, katika vyenye kufunguza. Almuftiratu, vyenye kufunguza, arbaatun, ni vinne. Awaluha, cha kwanza chake, kullu ainin, ni kila kitu, wasalat, kimefika, min manfadhin, kutokamana na tundu, maftuhin, iliyoko wazi, ila aljawfi, mpaka ndani, kalhalqi, kama koo, wa batini ludhuni, na ndani ya sikio. Thaniha, ya pili yake, alistiqaatu, ni kujitapisha. Wahiya, nayo, an yataamada, ni akusudie, ikhraja alqai, kutoa matapishi, bikhilafi ma, kinyume cha ile ambayo, lau ghalabahu alqaiu, lau yatamshinda yeye matapishi, fala yuftiru, haifunguzi. Thalithuha, ya tatu yake, alistimnau, ni kujitoza manii. Wa huwa, na huko kujitoza manii, istinzalu lmaniyi, ni kutaka kuyatoa manii, biyadihi, kwa mkono wake, au bimubasharatin, au kwa kuvaana, au takbilin, au kubusu, bila hailin, pasi na kizuizi chochote, bikhilafi nuzuli lmaniyi, kinyume cha kutokwa na manii, binafsihi, yeye mwenyewe, au binadharin, au kwa kuangalia, au fikrin, au fikra, au ihtilamin, au kuota, fa innahu, hakika hiyo, la yuftiru, haifunguzi. Rabiuha, ya nne yake, aljimau, ni kuundama, bitaghyibi lhashafati, kwa kukivika kichwa cha dhakari, fi bitaghyibi lhashafati, kwa kukighibisha kichwa cha dhakari, fi farjin, katika tupu. Wa shartu lmuftiri, na sharti ya chenye kufunguza, an yafaalahu, ni akifanye, amidan, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, aliman, hali ya kuwa ni mjuzi, dhakiran lisaumi, hali ya kuwa ni mwenye kukumbuka swaumu, mukhtaran, hali ya kuwa ni mwenye khiari. Falau akala, lau atakula, au shariba, au akanwa, au istamna, au akajitoa manii, au istaqaa, au akajitapisha, au jamaa, au akaundama, nasiyan, hali ya kuwa ni mwenye kusahau, lisaumi, swaumu, au mukrahan, au hali ya kuwa ni mwenye kutendeshwa nguvu, au jahilan, au hali ya kuwa ni mwenye kujingikiwa, maadhuran, hali ya kuwa ni mwenye udhuru, fa innahu, hakika hilo, la yuftiru, halifunguzi. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo, fil muftirati, katika vyenye kufunguza. Almuftiratu, vyenye kufunguza, arbaatun, ni vinne. Awaluha, cha kwanza chake, kullu ainin, ni kila kitu, wasalat, kilichofika, min manfadhin, kutoka katika tundu, maftuhin, iliyoko wazi, ila aljawfi, mpaka ndani, kalhalqi, kama koo, wa batini ludhuni, na ndani ya sikio.
Thaniha, ya pili yake, alistiqaatu ni kujitapisha. Wahiya nayo an yataamada ni akusudie, ikhraja alqai, kutoa matapishi, bikhilafi ma kulli, kinyume cha ile ambayo lau ghalabahu alqaiu, lau yatamshinda yeye matapishi, fala yuftiru, haifunguzi. Thalithuha, ya tatu yake, alistimnau ni kujitoza manii. Wa huwa, na huko kujitoza manii, istinzalu lmaniyi ni kutaka kuyatoa manii, biyadihi, kwa mkono wake, au bimubasharatin, au kwa kuvaana, au takbilin, au kwa kubusu, bila hailin, pasi na kizuizi chochote, bikhilafi nuzuli lmaniyi, kinyume cha kutokwa na manii, binafsihi, yeye mwenyewe, walau au binadharin, au kwa kuangalia, au fikrin, au kufikiria, au ihtilamin, au kuota, fa innahu, hakika hiyo, la yuftiru, haifunguzi. Rabiuha, ya nne yake, aljimau ni kuundama, bitaghyibi lhashafati, kwa kukighibisha, yani kwa kukipoteza kichwa cha dhakari, fi farjin, katika tupu. Wa shartu lmuftiri, na sharti ya chenye kufunguza, an yafalahu, ni akifanye, amidan, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, dhakiran lissaumi, hali ya kuwa ni mwenye kuikumbuka swaumu, mukhtaran, hali ya kuwa ni mwenye khiari. Falau akala, lau atakula, au shariba, au akanwa, au istamna, au akajitoza manii, au istaqaa, au akataka kujitapisha, au jamaa, au akaundama nasiyan, hali ya kuwa ni mwenye kusahau, au mukrahan, au hali ya kuwa ni mwenye kutendeshwa nguvu, au jahilan, au hali ya kuwa ni mwenye kujingikiwa, maadhuran, mwenye udhuru, fa innahu, hakika hiyo, la yuftiru, haifunguzi. Someni.
Alistisqau وهي an yata'ammada ikhraj alqai'i matapishi bikhilafi ma kinyume ambacho kwamba lau fala yuftir basi. Thaniha, tatu yake, alistimnau kutazamani, wa huwa istikhraju biyadihi, kwa mkono wake, au bimubasharatin, au kwa kuvana, au bila hailin, pasina kizuizi, bikhilafi nuzuli lmanii, mwenyewe, au binadhari, au kuangalia, au fikri, au kufikiria, au ihlami, au fa innahu la yuftiru, haifunguzi. Rabiuha, ya nne yake,
An yaf'alahu, afanye, amidan,
kusudi, aliman,
dhakiran, mukhtaran, kuchagua. Walau akala kula, au shariba, au istamnaa, au istaqaa, au jamaa, au nasiyan, sahau, au mukrahan,
Au ma.
fa innahu la yuftiru.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun fil muftirati, vyenye kufunguza. Fil muftirati, katika nini? Vyenye Kufunguza. Kufunguza nini? Naam, yeni ikiwa umefunga, wanifahamu? Ikiwa umefanya nini?
Umefunga.
Umefunga, basi kuna mambo ambayo ukiyafanya somo yako itaharibika. Almuftiratu arba'atun, vyenye kufunguza ni vinne. Vyenye kufunguza ni vinne. Cha kwanza, awaluha kullu ainin wasalat min manfadhin maftuhin ila aljawfi kalhalqi wa batini ludhuni, chochote ambacho kimefika ndani na kimefika ndani kupitia kwa manfadhin maftuhin, tundu ya wazi, basi hicho kitu kikifika ndani, kama una saumu, saumu yako itabatilika. Chochote kikifika ndani, la ghubara tariqi, sio vumbi la njiani lile, tofahamiana, sio vumbi lapi la njiani, lakini maji, chakula, ni shilingi 5 umeimeza, almuhimu imefika wapi? Imefika ndani, saumu yako, lakini imeingia min manfadhin maftuhin, manfadh, tundu iliyoko wazi, masikio, pua, mdomo, mbele, nyuma, hizo ndiyo manafidh za mwanadamu, tofahamiana. Ama kilichoingia ndani sio kwa manfadhin maftuhin, sindano, ukwenda hospitali ukapigwa sindano kwenye mishipa au kwenye makalio, sawa. Hivyo ni vitu ambavyo kwamba hata kama ile imeingia ndani lakini haikupitia kwa manfadhin maftuhin. Na wako baadhi ya ulamai wanaotofautisha kati ya kitu ambacho kimepita kwa mishipa kama hiyo sindano, ile sindano za mishipa zile, na imepita bila kupitia kwa sindano, kama bila kupita kwa mishipa kama sindano makalio, wako wanaotofautisha. Lakini fiqh tunayosoma ni sharti kitu kipite min manfadhin maftuhin. Sikumeleka hiyo. Thaniha, ya pili yake, alistiqaatu, ni kutaka kujitapisha. Alistiqaatu, kutaka kujitapisha. Wa hiya nayo an yataamada ikhraja alqai'i bikhilafi ma ghalabahu alqai'u fala yuftir. Alistiqaa ni kutaka kujitapisha, yani wewe mwenyewe wajitapisha, ima kwa kutia vidole au kwa kutia kitu, au umekunwa kitu ambacho wajua kusudi kitanifanya nini, kitanitapisha, saumu yako itabatilika. Yule ambaye matapishi yake ni yamemshinda wewe, yule ambaye matapishi yake amefanya nini, huyo huyo yamemshinda, sawa. Yeye ni mtu amejikaza, lakini roho imemchafuka akatapika, hakusudia kutapika, huyo afungui saumu anayo. Ama yule ambaye saumu matapishi ameyalazimisha, saumu yake imebatilika. Kwa nini? Kwa sababu mtu akitapika, yale matapishi yakifika hapa hukatika karibu na kutoka, mengine akatoka, mengine akarudi. Hasa yale anayorudi yahesabiwa kwamba ada ila aljawfi tena. Tumfahamiana? Ya tatu, thalithuha alistimnau, ni kujitoza manii. Alistimnau, kujitoza manii. Wa huwa istinzalu lmaniyi biyadihi. Istimna ni mtu ajitoe mwenyewe manii, ima kwa mkono wake, kujipuli yani kwa ufupi, umenielewa? Masturbation. Umekaa kule watu wangoja kupigia ho ho, takuingia, kumbe wewe washughulika. Biyadihi, kwa mkono wake, au bimubasharatin, au kwa kuvaana. Kuvaana ni vipi? Kwa mfano, umemwekea mwanamke paja lako, unlala na yeye, mmekumbatiana hivi, kukumbatiana tu haya. Au takbilin, au Soba naye wacheka huyo naye soba. Au takbilin, au kubusu, umembusu manii akakutoka, tena bila hailin, bila ya kizuizi. Kukiwa na kizuizi saumu yako haifanyi nini? Naam, haibatiliki bila hailin. Kama kuna kizuizi saumu haibatiliki. Umekwenda katika yale majumba ya vioo, au kama hicho kioo chetu, ule mmoja yuko nje, mmoja yuko ndani, si ndio? Tafahamiana? Wewe kawa shughulika na kioo na ule shughulika na nini? Na kioo. Kitahamaki anzalta saumu yako haibatiliki. Kukiwa na hail saumu, ikiwa hakuna hail ndio saumu hubatilika. Tumfahamiana mashekhe? Bikhilafi nuzuli lmanii binafsihi, kinyume cha mtu kutokwa na manii yenyewe, yani manii yenyewe tu yakakutoka yenyewe tu, au binadharin, au kwa kuangalia, ukakaa pale kwenye baraza pale kwenu pale, kaangalia barabarani, ukaona dhahir, ukaona waliobeba na ambao hawakubeba mwezi wa Ramadhani. Mpaka kuna yule shekhe mmoja video yake ya trend yasema wapenda mizigo mizigo. Sitaki kutaja majina ya watu mimi, lakini si video imetrend. Basi na wewe uketi pale ukaangalia hiyo mizigo mpaka ukitahamaki ukatokwa na manii. Au fikri, au kufikiria, umeketi ukafikiria ukawaza ukawaza. Au ihtilamin, au kuota, umelala ukaota, fa innahu la yuftiru, hayo hayafunguzi. Hayafanyi nini hayo? Hayafunguzi. Umeangalia ukatokwa na manii, umefikiria ukatokwa na manii, umelala ulipoamka umetokwa na manii, saumu yako bado iko pale pale. Sharti ya saumu kubatulika, manii ya kutoke imma kwa mkono wako au hata kama ni mkono wa mtu mwingine, mkeo akakushika yeye mpaka ukatokwa na manii, saumu yako imebatilika. Au mubashara, kukumbatiana, kulala pamoja, kubusiana, tena bila hail. Rabiuha, ya nne yake katika haribu saumu, jambo la nne, aljimau ni kuundama. Kuundama ni kuingilia, lakini kuundama bitaghyibi lhashafati fi farjin, kwa kukizamisha kichwa cha dhakari fi farjin, katika tupu. Hashafa ni pale mahali ulipotahiriwa, pale palipokatwa pale, ndio huitwa hashafa. Kile kikizama katika tupu, hata kama sehemu nyingine haikuzama, kikizama kile katika tupu, wewe tayari saumu yako imefanya nini? Uwe umetokwa na manii, uwe ukutokwa na manii, sawa. Tena fi farjin, iwe ni tupu ya mwanadamu, iwe ni tupu ya mnyama, iwe ni tupu ya mbele, iwe imeingia tupu ya nyuma, almuhimu imeingia kwenye kitu ambacho kwamba chaitwa nini? Tupu. Wa shartu lmuftiri, na sharti ya chenye kufunguza, an yafaalahu, ni akifanye, amidan, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia. Tena dhakiran lisaumi aliman, hali ya kuwa ni mjuzi. Dhakiran lisaumi, hali ya kuwa ni mwenye kuikumbuka saumu. Mukhtaran, hali ya kuwa ni mwenye khiari. Yani huyu tunayezungumza kwamba saumu yake hubatilika, huyu ambaye kitu kimeingia ndani, huyu ambaye amejitoa manii, huyu ambaye amejitapisha, huyu ambaye kwamba kichwa dhakari kimeingia katika tupu. Haya mambo yote manne, ili tumwambie mtu saumu yako ibatilika, ni awe ameyafanya amidan, aliman, dhakiran lisaumi, mukhtaran, ana khiari, hakulazimishwa, hakufanya nini, kwa khiari yake mwenyewe ameamua afanye. Falau akala, lau atakula, au shariba, au atakunwa, au istamna, au atajitoa manii, au istaqaa, au akajitapisha, au jamaa nasian, au akaundama hali ya kuwa ni mwenye kusahau, lisaumi saumu, au mukrahan, au hali ya kuwa ni mwenye kutendeshwa nguvu, au jahilan, au hali ya kuwa ni mwenye kujingikiwa, ma'dhuran, hali ya kuwa ni mwenye udhuru, fa innahu la yuftiru, haifanyi nini hiyo? Haifunguzi. Ukayafanya yote hayo, lakini umesahau kwamba ninafunga dhahiri, umesahau kuwa umefunga Ramadhani ya mwanzo mwanzo, umsahau kama ni Ramadhani, ukachukua kopo la maji ukalitandika lote, au jagi ukalipiga lote, ulipomoja kumbe nafunga kumbe. Tufahamiana mashekhe, yasameheka kwa sababu ansahau. Mtu anlazimishwa, na mara kwa mara nawaambia mmekulazimishwa. Kulazimishwa ni kwamba usipofanya utapata madhara. Kulazimishwa si ile lazimishwa ya Kiswahili. Lazimishwa ya Kiswahili iko vipi? Atakuja mtu atakwambia, ustadhi, mimi mwacha mke wangu, sasa nataka kumregelea. Yeye anataka kumregelea lakini anilazimisha mwenyewe nimwache. Anilazimisha, wamuuliza ankulazimisha vipi? Amehimiza ustadhi, mimi kila nikiingia nipe talaka yangu, nikiingia nipe talaka yangu, nikiingia mimi kaona nimwandikie bana, nini kero? Huyo ankulazimisha huyo? Ankulazimisha huyo? Hakulazimisha. Umeiandika talaka mwenyewe kwa khiari yako. Kwa hivyo usije ukatwambia wewe ni mukrah. Mukrah maana yake unshikiwa bastola. Andika talaka au ntaku. Mukrah umeshikiwa upanga, mukrah umeshikiwa kisu. Na anayekwambia andika au nikuue ni mtu yuajulikana kwamba akisema hufanya, ni mtu yuajulikana. Lakini mtu wa kawaida kawaida tu, ukimwangalia mtu wa kawaida kawaida tu huyu, hata si mtu wa, si ndio hivyo? La, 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 la. Kwa hivyo masala ya ikrahi ni masala tumesema ni masala uwe wafanya nini, utadhurika lau hutofanya. Usije ukatwambia ustadhi, mimi muingilia mke wangu mchana wa Ramadhani, lakini ustadhi anilazimisha bana, mimi nilikuwa sitaki, mimi nilikuwa sitaki. Ankulazimisha vipi? Ustadhi, mimi nikiingia mchana anjipamba, anjipaka mafuta mazuri, amevaa hivi, anaambia wewe mwenyewe ulikuwa wataka shekhe. Wewe mwenyewe kabla hujapigiwa twari ilikuwa shehena ushaishika mkononi. Si ndio? Kilichobakia ulitia shehena tu ukaendelea halumma jarra. Simeelewa masala ya kulazimishwa vipi? Haya. Nafikiri zimeeleweka, si ndio? Naam. Kama zimeeleweka vizuri. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.